Karibu tena mtazamaji, na shukrani sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN leo. Ghasia zimeshuhudiwa katika bunge la kaunti ya Nairobi ambapo baadhi ya wawakilishi wadi na spika wa bunge hilo Beatrice Elachi walikita kambi ndani ya bunge wakidai kwamba kuna baadhi ya wawakilishi wadi waliokuwa wanapanga kumng'atua spika huyo na kusitisha kikao cha kusoma bajeti. Haya yanajiri huku aliyekuwa mwakilishi wa wengi katika bunge hilo Abdi Guyo kujitetea kwamba hakuhusika kwenye vurugu ambayo ilishuhudiwa mapema hii leo.
What they did yesterday is that 12 members of the county assemblies invited 60 goons into the assembly and pretended that there was a siege. So they have been faking a siege until morning and pretending that they have been attacked by us. The sole reason why they are doing this is because they know that the Jubilee Party has made a position and has been firm on who the majority leader, on who the whip, and who the deputies are. And it is not the same people that Beatrice Elachi and her cahoots.
Hii mambo yanafanywa na watu wawili, mtu anaitwa Beatrice Elachi na the minority leader Peter Imwatok. They are the people who wants to show at Jubilee leadership. They want to weaken the Jubilee leadership because wanajua tukienda pale zile vitu ukora wamekuwa wakifanya za kudanganyana. Mwenyewe mmeona kuna budget ambayo walikuwa wameleta, ile ilikuwa supplementary budget ambayo ilikataliwa.
Last night we got wind that Honorable Abdi Hassan Guyo and Paul Kados, who were in a meeting yesterday at Castle Inn last night, and they said, and their plan was to come and stop our budget process from passing through the assembly. Reason being